Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ikhwani fillah, ndugu wapenzi watazamaji, ambao imekuwa ni ada yenu kufuatilia darsa kupitia Abu Jadawi Online TV. Leo ni siku nyingine ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwafikisha kuweza kuhudhuria katika darsa hii adhim, tukisoma fani ya ilmu mustalahi alhadith. Unaweza ukaita ilmu diraya au ulumu alhadith au usulu alhadith. Naamini si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yasha. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Allah tabaraka wa taala akafanya lile analolitaka. Leo tutaendelea na mukaddima wa mtunzi mwenyewe wa kitabu hiki Taisiru Mustalahi Alhadith. Ni somo ambalo lina faida kubwa kwa sababu hadithi ni wahai wa pili baada ya Qur'an. Kwa hiyo ni vyema watu wakafahamu kanuni za hadithi, misingi ya hadithi, wafahamu sahihi na dhaifu, munkari, munqata, munqalab. Ni vitu muhimu sana kuvifahamu hivyo. Mtunzi ameanza kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala akisema alhamdulillahi alladhi manna ala almuslimin biinzali alqurani alkarim. Shukurani zote zinamstahiki Allah, Allah ambaye amewaneemesha Waislamu kwa kuteremsha Qur'ani tukufu. Na tulisema katika darsa iliyopita, ukiona mahala ambapo pameandikwa manna, ni zile neema ambazo Allah tabaraka wa taala ana haki ya kusimbulia. Mimi na wewe tunapofanya wema hatuna haki ya kusimbulia. Kwa hiyo mtunzi ameanza kwa kumshukuru Allah akisema alhamdulillahi alladhi manna ala almuslimina biinzali alqurani alkarim. Kila sifa zinamstahiki Allah ambaye amewaneemesha Waislamu kwa kuteremsha Qur'ani tukufu. Watakafala bihifdhihi fi suduri wasuturi ila yaumi ddin, na akadhamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuihifadhi Qur'ani hiyo katika vitabu na katika vifua. Wajaala min tatimati hifdhihi, na akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa miongoni mwa ukamilifu wa kuihifadhi hiyo Qur'ani hifdhu sunnati sayyidil mursalin, ni kuzihifadhi sunna za bwana wa mitume mursalin, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad, rehma na amani ziwe juu ya bwana wetu na mtume wetu Muhammad, alladhi awkala Allahu ilaihi, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameegemeza kwake yeye tibiana ma aradahu, ufafanuzi wa yale aliyoyakusudia, mina tanzili alhakim, kutoka katika uteremsho wenye hikma. Biqaulihi ta'ala, kwa tamko lake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha aliposema, wa anzalna ilaika dhikra Litubayina linnasi ma nuzila ilaihim walaallahum yatafakkarun. Wa anzalna ilaika dhikra, na tumeuteremsha kwako wewe Muhammadi utajo, litubayina linnasi, ili uwafafanulie watu. Wadhikru huna alquranul karim, na utajo unaokusudiwa hapa ni Qurani tukufu. Kwa hiyo Allah yuamwambia mtume kwamba tumeuteremsha kwako wewe utajo, litubayina linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila ilaihim, kile kilichoteremshwa kwao, walaallahum yatafakkaruna, ili wapate kufikiria. Aya hii inapatikana katika Suratu Nahli, ni aya ya 44. Faqama sallallahu alayhi wasallam, akasimama mtume sallallahu alayhi wasallam, mubayyinan lahu, hali ya kuwa ni mwenye kuifafanua Qur'ani, biaqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi, kwa maneno yake mtume na vitendo vyake na kukubali kwake. Na ndiyo maana ya hadithi ni af'alu rasul wa aqwalihi wa taqriratihi, ni matendo ya mtume na maneno ya mtume na lile jambo ambalo limefanywa mbele ya mtume, mtume akalikiri akalikubali. Kwa hiyo akasimama mtume sallallahu alaihi wasallam mubayyinan lahu, hali ya kuwa ni mwenye kuifafanua Qur'ani, biaqwalihi, kwa maneno yake, wa af'alihi, na matendo yake, wa taqriratihi, na kukubali kwake au kukiri kwake, biuslubin wadhihin mubin, akayafanya hayo kwa maneno yaliyo wazi yaliyo dhahiri. Yani alitumia zile mbinu za kimaelezo zilizokaa wazi ambazo zimedhihiri, ziko dhahiri kabisa. Waridha ani sahaba, mtunzi anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaridhie masahaba, alladhina talaqau sunnatan nabawiyya, masahaba ambao wameipokea sunna ya utume, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume, fawauha, wakaihifadhi sunna hiyo, wanakaluha lilmuslimin, na wakainakili kwa Waislamu, kama samauha, kama walivyoisikia, khalisatan min shawaib at-tahrifi wat-tabdil, hali ya kuwa sunna hiyo imetakasika kutokana na aibu za ugeuzaji na kubadilisha. Likitumika neno at-tahrif huwa ikhraju al-kalima min mawadhi'iha, ni kulitoa neno katika maweko yake, na at-tabdil ni kuondoa neno na kuweka neno jingine. Kwa hiyo sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimetakasika kutokana na aibu ya kugeuzwa na kubadilishwa. Warahma walmaghfira, warahmatu walmaghfira lisalafi salih. Mtunzi pia amemuomba Allah tabaraka wa taala ateremshe rehma na msamaha kwa watangulizi wema, alladhina tanaqalu sunnata almutahhara, ambao wamepokezana sunna takatifu, jilan an jil, kizazi kutoka kizazi, wawadau lisalamati naqliha, na wakaweka kwa ajili ya usalama wa kuzinakili sunna za mtume, wa riwayatiha, na kuzipokea, qawaida wa dhawabitan daqiqa, wakaweka kanuni na vizingiti makini, litakhlisiha min tahrifi almubtilin, ili kuitakasa sunna kutokana na upotoshaji wa wapotoshaji. Waljazau lkhairi, mtunzi vile vile amemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri liman khalafa salaf, wale waliokuja nyuma ya watangulizi wetu wema, min ulamai lmuslimin, miongoni mwa wanawachuoni wa Kiislamu, alladhina tawaqau qawaida riwayati sunna, ambao wamepokea kanuni za upokeaji wa sunna, wa dhawabitiha, na vizingiti vyake, ani salafi, kutoka kwa salafi. Fahadhabuha, wakazisafisha hizo kanuni, warattabuha, na wakazipanga, wajamauha fi musannafati mustaqilla, na wakazikusanya katika vitabu vyenye kujitegemea, sumiyati fima ba'd, vitabu ambavyo hapo baadaye vikaitwa ilmu mustalahi lhadith. Kwa hiyo tunapozungumza ilmu mustalahi lhadithi ni elimu ambayo inazungumzia fani ya hadithi, na mtunzi ameweka namba 1, kisha hapo chini akaandika katika taaliki Yutlaqu hadha alilmi aidan, vile vile elimu hii unaweza ukaiita ilmu alhadith, unaweza ukaita ilmu diraya, unaweza ukaita ulumu alhadith, na unaweza ukaita usulu alhadith. Kwa hiyo fani hii ina majina yote haya. Ama baada ya haya, mtunzi wa kitabu hiki anasema fa indama kulliftu mundhu sanawati bitadrisi ilmu mustalahi alhadithi, zama nilipolazimishwa tangu miaka mingi kuifundisha elimu ya mustalahi alhadith fi kulliyati sharia, katika kitivu cha sheria, biljamiati alislamia, katika chuo kikuu cha Kiislamu, fil madinati almunawwara, katika mji mtukufu wa Madina. Wa kana almuqarraru tadris, na ulikuwa muqarrari wa kufundishia kitabu ulumi alhadithi, ni kitabu kinachoitwa Ulumul Hadith libni Salahi, kilichotungwa na mwanawachuoni Ibn Salah. Thumma qurrira badlahu, kisha kikaandikwa badala yake mukhtasaruhu, mukhtasari wake, kitabu Takribi, kitabu kinachoitwa At-Taqrib linnawawi, kilichotungwa na Imamu Nawawi. Wajadtu ma'a talaba ba'd su'ubati fi dirasati hadhaini alkitabaini, nilikuta mimi pamoja na wanafunzi baadhi ya mambo magumu. Nilikutana mimi pamoja na wanafunzi na baadhi ya mambo magumu fi dirasati hadhaini alkitabaini, katika kuvisoma vitabu hivi viwili, Ulumul Hadithi ya Ibn Salah na At-Taqribu ya Imamu Nawawi. Yani mtunzi anasema tukakutana na mambo magumu sana katika kuvisoma vitabu hivi viwili. Ala jalalatihima wa ghazaratu fawaidihima, kutokana na ule ukubwa wake vitabu hivyo na wingi wa faida zake. Dirasatun nidhamia, ugumu wenyewe ulikuwa ni mpangilio wa darasa, mpangilio wa kimasomo. Min hadhihi suubati, miongoni mwa haya mambo magumu tuliyokutana nayo, atatwilu fi baadhi alabhathi, ni urefu ulioko katika baadhi ya milango. Kuna baadhi ya milango iliandikwa kwa urefu sana, la siyaman fi kitabi Ibn Salahi, hasa hasa katika kitabu cha huyu mwanawachuoni Ibn Salah, kitabu chenyewe Ulumul Hadith, milango ilikuwa ni mirefu sana. Mtunzi ameandika namba 2, kisha chini hapa akaweka taaliki, akatoa mfano akasema, kabahthi maarifati kaifiyati simai lhadithi, kama vile mlango wa kujua namna ya kusikiliza hadithi, wa tahammulihi, na kuipokea hadithi, wa sifatu dhabtihi, na sifa ya kuidhibiti hiyo hadithi. Faqad istaghraka, mlango huo umechukua 46 safha, kurasa 46. Wetazama, mlango unazungumzia kitu kimoja, lakini kurasa zake zimefikia 46. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu hiki Taisiru Mustalah al-Hadith anasema miongoni mwa hayo mambo magumu ambayo tumekutana nayo ni urefu katika baadhi ya milango. Kwa mfano, mlango huo ulikuwa unazungumzia kitu kimoja tu, kujua namna ya kusikia hadithi na kuipokea na kuidhibiti, umechukua kurasa 46. Ndiyo mambo magumu ambayo tumekutana nayo. Idh lam yatajawaz 19 kalima, idh lam yatajawaz 19 kalima, ambapo mlango huo unaozungumzia hadithi dhaifu haujavuka milango 19. Kwa hiyo amefanya kwa kifupi mno. Ndiyo mambo magumu ambayo tumekutana nayo. Wa minha, na miongoni mwa hayo, suubatul ibara, ni ugumu wa ibara. Ibara zimetungwa kwa kutumia maneno magumu sana, jambo ambalo inakuwa si rahisi kwa mwanafunzi kuweza kufahamu kile kilichokusudiwa. Kwa hiyo ni ugumu wa ibara. Wa minha, na miongoni mwa hayo mambo magumu, adamu takamuli baadhi al-abhathi, ni kuto kukamilika baadhi ya milango. Ni kweli katunga, lakini baadhi ya milango haijakamilika. Vile vile mtunzi ameandika namba 4 hapa, kisha chini akaweka taaliki akasema, mithalu dhalika, mfano wa hayo, iktisaru Nawawi, ni kufupisha Imamu Nawawi, fi bahthi almaqlubi, katika mlango unaozungumzia hadithi ambazo ni maklub.
Kama tutakavyoona huko ndani kuna hadithi ambazo ni maklub. Sasa Imamu Nawawi amefanya mlango huo ukawa ni mfupi sana, ala mayali, amefupizika katika haya yanayofuata. Yeye ameandika akasema, almaqlub huwa nahwu hadithi mashuhuri, nayo ni mfano wa hadithi mashuhuri, an Salimi, iliyopokelewa kutoka kwa Salim, juila an Nafi'i, ikageuzwa ikafanywa imepokelewa kutoka kwa Nafi'i, liyuraghiba fihi, ili mpokeaji aweze kuwafanya watu waweze kuipenda hadithi hii. Hadithi kama hiyo inaitwa maklub. Wa qalbu ahli Baghdadi ala al-Bukhari, na watu wa Baghdadi kumgeuzia Imamu Bukhari miata hadithi, hadithi 100, imtihana, hali ya kuwa wanampa mtihani. Walizigeuza zile sanadi za hadithi wakazifanya ndivyo sivyo kwa ajili ya kumpa mtihani Imamu Bukhari. Faraddaha ala wujuhiha, Imamu Bukhari akazirudisha kama zilivyokuwa, yani akazirudisha kama zilivyokuwa njia zake. Faadhanu bifadlihi, watu wa Baghdadi wakautangaza ubora wa Imamu Bukhari, na ndio maana katika mabingwa wa kupokea hadithi ni Imamu Bukhari. Kwa hiyo wakatangaza kwamba huyu ni bingwa katika fani za hadithi. Wa minha, na miongoni mwa mambo ambayo ni magumu tulokutana nayo, tarki taarifi mathalan. Katarki taarifi mathalan ni mtunzi kuacha kuweka vielelezo, kuacha kuweka zile taarifu, au ighfalu lmithali, au kuacha kuweka mifano, au adamu dhikri lfaida, au kutokutaja faida, min hadha lbahthi au dhaka, kutokana na mlango huu au hule, ye hakutaja. Au adamu taariji ala dhikri ashhuri lmusannafati, au kutokuegemeza kutaja vitabu vilivyo mashuhuri. Unatakiwa utaje vitabu vilivyo mashuhuri katika fani ya hadithi. Sasa miongoni mwa yale mambo magumu ambayo tumekutana nayo katika hivyo vitabu ni kutokutaja vitabu vilivyo mashuhuri, wama ashbaha dhalika, na yale yanayofanana na hayo. Wawajadtu ghairahuma min kutubi alaqdamina fi hadha alfanni kadhalika, na nikakuta katika vitabu vingine tofauti na hivi vitabu viwili nilivyovitaja, ambayo ni At-Taqribu ya Imamu Nawawi na Ulumu lhadithi ya Ibn Salah. Anasema nikakuta katika vitabu vingine, min kutubi alaqdamina, miongoni mwa vitabu vya wale waliotangulia, fi hadha alfanni, katika fani hii, kadhalika nikakuta hali hiyo hiyo, kuna ugumu katika baadhi ya mambo. Bal inna ba'dha tilka alkutubi, bali hakika baadhi ya vitabu hivyo, ghairu shamili lijamii ulumi alhadithi, kuna vitabu ambavyo havijakusanya elimu yote ya hadithi, vimeandika tu baadhi ya fani ya hadithi. Wa baadhuha, na baadhi yake vitabu hivyo, ghairu muhadhabi wala murattabi, havijasafishwa wala kuwekwa kwa mpangilio, havijapangiliwa. Wa udhuruhum fi dhalika, na udhuru wao wanaotoa katika jambo hilo, udhuru wanaotoa hao wanawachuoni katika jambo hilo, huwa imma udhuhi lumuri, nao udhuru huo ama ni kuwa wazi mambo, allati tarakuha, walioyaacha, wakaona haya mambo mbona yako wazi sana, hakuna haja ya kuyaweka, binisbati lahum, kwa mnasaba wao, au ilhajatu litatwil baadhi alabhathi binisbati lizamanihim, au haja ya kutokurefusha baadhi ya milango kwa mnasaba wa muda wao, hawakuwa na muda wa kufanya hivyo, au ghairu dhalika, au mambo mengine yasiyokuwa hayo, mimma naarifuhu au la naarifuhu, miongoni mwa yale mambo tunayoyajua au tusiyoyajua. Faraaitu an adhaa baina aidi talaba, mtunzi anasema nikaonelea mimi niweke mbele ya wanafunzi wenye kutafuta elimu, fi kulliyati sharia, katika vitivu vya sheria, kitaban sahala, nikaonelea niweke kitabu chepesi, fi mustalahi lhadithi wa ulumihi, katika fani ya mustalahi lhadithi na elimu zake, yuyassiru alaihim fahma qawaid alfanni, ili kiwarahisishie kuzifahamu kanuni za fani hii, wa mustalahatihi, na zile mustalahati zake. Wadhalika bitaksimi kulli bahthi ila faqarati muraqamati mutasalsila, na nimefanya hivyo kwa kuweka mgawanyo wa kila mlango kwenda katika vifungu vilivyotiwa namba na vyenye kufuatana. Mubtadian bitaarifihi, hali ya kuwa ni mwenye kuanza kuweka taarifu zake. Thumma bimithalihi, kisha nikaweka mifano yake. Thumma biaqsamihi mathalan, kisha nikaweka migawanyo yake. Kwa mfano, muhtatiman bifaqrati ashhuri almusannafati fihi, chenye kuhitimisha kitabu hiki kwa kutaja vifungu ya vitabu vilivyo mashuhuri ndani yake katika fani ya hadithi. Yani kitabu hiki kimehitimisha, kimefunga kwa kutaja kifungu cha vitabu vilivyo mashuhuri katika fani ya hadithi. Kullu dhalika biibaratin sahala, yote hayo nimeyafanya kwa ibara nyepesi, wa uslubun ilmi, na kwa msingi wa mbinu za kimaelezo za kiilmu, wadhihun, zilizo wazi, laisa fihi taaqidun wala ghumudh, hakuna ndani yake mizongo mizonge wala ugumu, hakuna ndani yake. Walam uarij ala kathiri min alkhilafati, na wala sikuchegemeza kutaja tofauti tofauti nyingi, wal aqwali, na kuweka kauli kauli nyingi, wabastul masaili, na sikukunjua masala yakawa mapana mno, muraatun lilhasasi zamaniyati alqalila, hali ya kuwa ni mwenye kuchunga vipindi vya muda mchache, almukhassasati lihadha alilmi, vilivyohusishwa na elimu hii, fi kulliyati sharia, katika vitibu vya sheria, wa kulliyati dirasati alislamia, na vitivu vya masomo ya Kiislamu. Kama ningerefusha, wanaosoma chuo kikuu wamepewa muda mchache sana katika fani hii, ingeliwakwaza, wangeshindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo nikachunga vile vipindi vichache vilivyohusishwa lihadha alilmi, na elimu hii, fi kulliyati sharia, katika vitivu vya sheria, wa kulliyati dirasati alislamia, na vitivu vya masomo ya Kiislamu. Wasamaituhu, na nimekiita kitabu hiki Taisiru Mustalahi alhadith, ndio jina lake. Walastu ara anna hadha alkitaba yaghni an kutubi alulamai alaqdamina fi hadha alfanni, na mimi si mwenye kuonelea kwamba kitabu hiki kinachosheleza kuliko vitabu vya wanaozuoni waliotangulia katika fani hiyo. Sisemi hivyo kwamba hiki kitabu changu ndio kinatosha mno badala ya vile vitabu vya wanaozuoni waliotangulia, sisemi hivyo. Wa innama qasadtu an yakuna miftahan laha, na hakika si vinginevyo nilichokusudia mimi kitabu hiki kiwe ndio ufunguzi wa vile vitabu, wa mudhakiran bima fiha, na kiwakumbushe watu mambo yaliyomo ndani yake, wa muyassiran lilwusuli ila fahmi maaniha, na kiwarahisishie kufikia kufahamu maana zake. Watadhillu kutubu la'immati walulamai alaqdamina, na viwe vitabu vya maimamu na wanawachuoni waliotangulia, marjia lilulamai, viwe ni marejeo ya wanawazuoni, walmutakhasisina fi hadha alfanni, na walio specialize katika fani hii, wa muinan fayadhan, na kitabu hiki kusudio langu kiwe ni chemchemu yenye kububujika, yanhaluna minhu, watu wapate kunywa kutokana na chemchemu hiyo. Wala yafutuni an adhkura annahu sadara fil awinati alakhira, na wala haikunipita mimi kutaja katika nyakati za mwisho kutubu li baadhi albahithina, kutaja vitabu vya baadhi ya waandishi, fiha alfawaidu alghazira, vitabu ambavyo ndani yake kuna faida nyingi, la siyaman raddu ala shabahi almustashriqina, hasa hasa vile ambavyo vinawarudi hawa au vinazirudi zile shubha za hawa mustashriqina walmunharifina, na wapotoshaji. Lakin ba'daha mutawwal, lakini baadhi ya hivyo vitabu ni virefu sana, vimerefushwa. Wa baadhuha mukhtasarun jidda, na baadhi yake vimefanywa kuwa ni vifupi sana. Wa baadhuha ghairu mustawabu, na vingine havikuienea fani ya mustalah alhadithi. Fa aradtu an yakuna kitabi hadha, nikataka kiwe kitabu changu hiki wasatan baina tatwili wal ikhtisari, kuwa ni chakati na kati baina ya kurefusha na kufupisha. Wa mustawiban li jamii al-abhathi, na kiwe ni chenye kuienea milango yote katika fani ya mustalahul hadith. Waljadidu fi kitabi hadha, na kitu kipya kinachopatikana katika kitabu changu hiki, kitu kipya ambacho hakipo katika hivyo vitabu nilivyovitaja, ambacho kinapatikana katika kitabu changu hiki, huwa nacho kitu hicho kipya cha kwanza at-taqsim, ni kuweka ule mgawanyo. Ai maana yake taksimu kulli bahthi ila faqarati muraqama, ni kuweka mgawanyo wa kila mlango kwenda katika vifungu vilivyopangwa kwa namba. Mimma yashulu ala talibi fahma, miongoni mwa yale mambo ambayo Yatamrahisishia mwanafunzi kuweza kufahamu. Akaandika namba moja, hafu huku chini akaweka taaliki, akasema laqad istafadtu fi mawdhu'i taqsimi albahthi ila faqarati, ama kwa hakika nimestafidi katika kuweka maudhui ya mgawanyo wa milango kwenda katika vifungu. Mimi nimestafidi min kibari asatidhati, kutoka kwa maustadhi wangu wakubwa, kal ustadhi Mustafa Zarqa, kama vile ustadhi Mustafa Zarqa fi kitabihi, nimetumia kitabu chake Alfiqhu Lislami, kinachoitwa Alfiqhu Lislami, fiqhi ya Kiislamu, fi thawbihi ljadid. Kwa hiyo amestafidi mtunzi kutokana na kitabu hiki ambacho kimetungwa na Mustafa Zarqa. Wal ustadhi dukturu, na ustadhi ambaye ni dokta maaruf kwa jina anaitwa Dawalibi, amestafidi vile vile, anasema fi kitabihi, katika kitabu chake kinachoitwa Usulul Fiqhi. Wal ustadhu kulliyatu sharia, na ustadhi ambaye alikuwa anafundisha katika kitivu cha sheria bijamiati Dimashqi, katika chuo kikuu Damascus. Ala kitabi Alhidaya, amestafidi katika kitabu kinachoitwa Alhidaya lilmarghinaniyi, cha huyu Marghinaniyi. Fakana lihadha taqsimu almutakabbir, basi ukawa mgawanyo huu mkubwa a'dhamu alathari, una athari kubwa fi fahmi tilka alulumi, katika kuzifahamu elimu hizo, bisuhulatin wa yusri, kwa urahisi na wepesi. Baada an kunna nuqasi kathira, baada ya kuwa tulikuwa tukipata shida sana fi fahamiha, katika kuifahamu fani hii, wa istiabuha, na kuienea. Jambo la pili ambalo ni jipya ambalo halipatikani katika vitabu vingine, atakamulu fi kulli bahthi min haythu alhaikali alamili bahthi, ni kukamilika katika kila mlango, yani ni ukamilifu ulioko katika kila mlango kwa namna ambavyo katika sura yenye kuenea, kwa namna ambavyo ni katika sura yenye kuienea milango yote. Yani namna ambavyo nimetunga kwa kukamilisha, kwa namna ambavyo sura inavyojionyesha nimeienea milango yote. Min dhikri taarifi, miongoni mwa kutaja taarif, wal mithali, na kutaja mifano na mengine yasiyokuwa hayo. Jambo la tatu ambalo ni jipya ambalo halipatikani katika vitabu vingine, alistiabu lijamii abhathi almustalahi bishaklin mukhtasar, ni kuzienea au ni kuienea milango yote ya mustalah kwa sura ya mukhtasari, kwa sura fupi. Yani bimaana kwamba nimeweka kwa ufupi, lakini maana yake ni pana mpaka nikafikia kuienea milango yote ya mustalah alhadith. Amma min haythu tabwibi, ama kutokana na namna ya kukipanga kitabu hiki, nimestafidi mimi kutokana na njia aliyoitumia mwanawachuoni Al-Hafidh Ibn Hajari fi Nukhbati, ambapo ameandika kitabu An-Nukhba, yani au katika kitabu kinachoitwa An-Nukhba wa sharhuha, na sherehe yake. Fa innahu khairu tartib, hakika kitabu hicho kina mpangilio mzuri, tusilu ilaihi, mpangilio ambao unamfikisha mtu kwenye lengo. Rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu Ibn Hajar, amrehemu Al-Hafidh Ibn Hajar. Wa kana jullu i'timadi fil madati al-ilmiya, na tegemeo langu kubwa katika mada ya kiilmu, ala ulumi alhadithi, nilikuwa nategemea kitabu kinachoitwa Ulumu alhadithi libni Salah, kilichotungwa na mwanawachuoni Ibn Salah. Wa mukhtasaruhu, na nilitegemea ule mukhtasari wake wa kitabu kinachoitwa At-Taqribi linawawi, kilichotungwa na Imamu Nawawi. Wa sharhuhu, na sherehe yake inayoitwa At-Tadrib lisuyuti, iliyotungwa na Imamu Suyuti. Waja'altu alkitaba min muqaddimati wa arba'ati abwab, na nimekifanya kitabu hiki ni kuanzia muqaddima na milango minne. Kwa hiyo kitabu hiki na milango minne, ni kuanzia muqaddima na milango minne. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, fil khabari, nimezungumzia alkhabar kama tutakavyoona. Walbabu thani, na mlango wa pili, fil jarahi wa taadili, nimezungumzia aljarahu wa taadil. Aljarahu ni yule mpokeaji kujeruhiwa, kuwa majruh, na hadithi yake ikaonekana kuwa dhaifu. Ataadili ni kumwadilisha mpokezi na kuonekana hadithi yake ni sahihi, kama tutakavyoona huko. Tutafafanua haya yote, yatafafanuliwa huko mbele huko. Kwa hiyo asema walbabu thani, na mlango wa pili, fil jarahi wa taadili, nimezungumzia aljarahu wa taadili. Walbabu thalith, na mlango wa tatu, fi riwayati wa usuliha, Nimezungumzia katika upokeaji wa hadithi na misingi yake. Walbabu rabi'i, na mlango wa nne, fil isnadi wa maarifati ruwati, nimezungumzia isnadi na kuwajua wapokezi. Isnadi ni ule mrorongo wa wapokeaji, silsilatu rijal almusilati ila almatin. Tutaona huko mbele, tutafafanua vizuri. Kwa hiyo nimezungumzia isnadi na kuwajua vizuri wapokeaji wa hadithi. Wa innani idh uqaddimu hadha aljuhud almutawadha, mtunzi anasema na hakika mimi pale ninapotanguliza juhudi hii yenye kunyenyekewa, liabnaina talaba, kwa wanafunzi wetu wenye kutafuta elimu, a'tarifu biajizi wa taqsiri, ninakiri kushindwa kwangu na kufupizika kwangu, fi i'tai hadha alilmi haqqahu, katika kuipa elimu hii haki yake. Wala ubarri'u nafsi, na wala sitakasi nafsi yangu, minazalali wal khata, kutokana na kuteleza na kukosea. Naweza nikateleza mahala na ninaweza nikakosea. Farajau mimma yuttali'u fihi, ni tarajio langu kwa yule atakayelitokezea telezo langu na kosa langu. Farajau mimman yuttali'u fihi ala zallati au khata, ni matarajio yangu kwa yoyote atakayelitokezea telezo langu na au kosa langu, ayunabihani alayhi mashkuran, anizindue na ninatanguliza shukurani juu yake. La'alli atadarakuhu, huenda nikarekebisha mahala nilipokosea. Wa arju Allah ta'ala, na ninamtaraji Mwenyezi Mungu mtukufu, an yanfaa bihi talaba, awanufaishe kwa kitabu hiki wanafunzi, walmustaghilina bilhadithi, na wenye kujishughulisha na hadithi. Wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim, na akifanye kitabu hiki iwe ni clear kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi vile vile natanguliza kusema kwamba nakiri kushindwa kwangu na kufupizika kwangu katika kukitafsiri kitabu hiki. Kwa yoyote atakayetokezea telezo langu na makosa yangu anatakiwa anizindue, na kunizindua kwenyewe si hadharani kama tunavyoona mtu kakosea basi anaanza kumfanyia radi hadharani kabisa. Inatoka yule alokosea anazungumza maneno, kisha anakuja mwingine anamfanyia radi. Huo sio Uislamu. Kwa hiyo nakiri mapungufu yangu, nakiri kushindwa kwangu, nakiri kutokuipa haki fani hii. Basi kwa yoyote atakayeona makosa basi anakaribishwa anizindue, lakini kwa njia ya stara. Na ninafanya kazi hii hali ya kuwa ni sadaqatun jaria kwa mama yangu mzazi Zainabu, na kila ambaye anastafidi kwa darasa hii basi ajitahidi japo kumsomea Ikhlasi tatu mama yangu mzazi, kisha aziwasilishe thawabu zake kwa mama yangu mzazi. Wallahi atapata kheri kubwa biidhnillahi taala. Kwa inshallah usisahau kusubscribe katika chaneli yetu Abu Jadawi Online TV ili uweze kupata mwendelezo wa darasa kama hizi. Innahu almuwaffiqu lis-sawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.